What's up everybody, my good name is Archibaldmaithya. Kama kawaida, kama dawa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show. Maze, tuko maeneo fulani, of course tumetembea tukapatana na one of the most biggest upcoming artist. Maze, tutapiga story na yeye tujue anaitwa nani, ametoka wapi na anafanya nini maze, ndio tujue usanii yake inampeleka wapi. Ah, ni aje?
Poa sana.
Salimia watu wangu.
Hi, hi. Hi guys. Kwa majina naitwa Kenaiboi na mimi ni msanii. Yeah.
Kenaiboi, Kenaiboi, jina litoka wapi?
Okay, jina ni nilikaa chini, nikaangalia majina, nikaperuse pale. Oh, nikaamua nijiite na place natoka home.
Kenya.
Yeah.
Serious?
Yeah, I'm a Kenyan and yeah.
So Kenai, kuja hapa. Huyu mjamaa anaenda wapi?
Eh?
Jina Kenai inatoka na Kenya.
Yeah, no. Kenai inatokana na mahali mimi natoka.
Wapi?
I'm coming from Machakos County, a division called Yatta. Okay, nilishikanisha Kenaiboi inamaanisha a flatland ama a plateau. Unaona? So sasa badala nijiite Yatta ama plateau, nikaona nijiite Kenaiboi. Yeah.
We? Hii literature inatumika hapa watazamaji. Ni tricky. Aya, maybe tukiongelea mambo ya muziki yako, ulianza lini usanii ama ulijua lini unaweza imba?
Okay, maneno ya usanii back then, pale kitu 2013 ndio tumeanza kuandika ngoma, kuperform locally, hivyo kujuana na wasanii hapa na hapo. Then maneno na shule, kushikana kidogo kidogo hivyo. Hadi saa hii ndio tunakuja kutokea. Yeah.
Umerekodi ngoma ngapi so far?
Okay, so far nilikuwa nimerecord ngoma mbili before tukamkuformi crew ya TTM. Then maneno ikaenda hivi nikaachana na hiyo channel, nika backslide, nikasahau na mziki, but now I'm back. Yeah.
Okay, nimekuona kwa Triple Threat something.
Yeah.
Sijui mlikutanaje ama nani anawaongoza kwa hiyo Triple Threat?
Tuko na kiongozi ambaye anaitwa Choir Master. Tumejuana naye.
Choir Master.
Yeah. Choir Master tumejuana naye back then. Kule kitu 2013 huko ndio tumeandika naye, ndio ametuinspire hadi hapa mahali tumefika. Tunashukuru Mungu. Yeah.
Okay, nimesikia lyric yako pale kwa Kana. Sijui msanii ni vizuri pia tutasikia sauti yake ya usanii, sio kusikia tu maneno anatuongelea. Sijui kama unaweza tupea hiyo verse yako ama utaikumbuka ama nyingine yenye utakumbuka hapa kwa show.
Yes, I can.
Twende kazi, ndio hii kamera.
Ola mokamba kana nakonie uvitukite nginya ngaungama bebie ona mavalia lenomba ngona niekane na moe nambe nguche kingi ondo imomba umbe ngauma etinai kavolai kavolai. Yeah, that's me.
Hiyo ni kali. Hiyo actually ilinibamba. Mimi mwenyewe nilisikiliza na ilinibamba.
Okay.
Sijui labda role model wako ni Bill Kaviru?
Yeah, no?
Ni nani?
Actually, I'm doing my thing. Na vile nimekuambia tuko na Choir Master ambaye ni our leader, ametuinspire, ametufunza kuandika mziki, unaona, na kupenda mziki. So mziki wenye tunaachilia ni kitu fresh, ni kitu safi.
Na huyu Choir Master si msanii, anajua aje mambo ya usanii? Nimuulize.
Maybe, but najua anajuana na poetry, anajuana na mambo ya mziki. Na ni mtu bado amesoma, unaona. So zile vitu tunaachilia kwa ground zinakuwa zimepekuliwa, unaona. Ni mziki mzuri ambao tunafanya na tunatumai miaka ya hapo mbeleni tutakuwa tisho Ukambani.
Are you thinking of still doing Kamba Urban Music ama utachange?
Okay, kwa msanii kuna kitu inaitangwa flexibility. I can do gospel, unaona. Naweza shukuru Mungu, naweza bado nifanye bongo, I can do a rap, unaona. Niko free, I can do anything. So kwa mafans wangu na mafans wa TTM, so wakuange tu wanaongoja anything can happen. Yeah.
Sijui to expect video ya Kana lini?
We are about to plan it.
But bado hatujapanga. But let's say like a month.
Apart from usanii, kwa sababu usanii ni ngumu kupata pesa na si rahisi, na ukipata ni mingi. Nini inakuletea unga kwa meza?
Okay, mi ni mwana biashara.
Karibu nifikiria mwanasiasa bwana.
Zizi. Mi ni mwana biashara na
Shamba unauza wapi?
nafanya maneno ya business. Actually niko na kitu kama hoteli. Yeah, nauza ma snacks, nauza food, bado pia nimeajiriwa. So ni kushikanisha nikitoa pale hapa hapo. Yeah.
Nisipokuuliza hii swali, of course wasanii, mafans wangu wataninyonga. Msanii na mapenzi, hizi vitu mbili haziendanishani kwa sababu ya mavixen. Unagonga mavixen bado?
Ah, hapana, hapana. Actually, I'm dating.
Dating ama married?
I'm dating, not married.
Msalimie, anaitwa nani?
Eh?
Msalimie.
Anaitwa Belva.
Be?
Anaitwa Belva.
We? Shout out to Bell whatever.
Yeah.
Unampenda, mpe message moja.
Eh? Chenye naweza mwambia nampenda sana na she is my woman.
Uogopi hata side chick akutoke kama crush?
Okay, side chicks sina na siplan kuwa na yeye. Yeah.
Maisha ya mapenzi na muziki kwaje?
Tunafanya kitu inaitwa balancing. Unaona? And then kitu relationship inakuanga private. Unaona? So huwa hatu disclose. Yeah.
Usha disclose bwana. Acha tumalizie. Msanii, sijui unapata aje time ya kwenda job na time ya kwenda studio, una balance aje?
Okay, kuna kitu inaitwa passion na and I think ndo inani guide. So mi na calculate time yangu ya job na najitengea free time maybe ya kuandika mziki, ya kufanya mziki pia. Na inakuwa ni poa. Yeah.
Tukimaliza swali ya mwisho, uko na wazazi na kama wako wanachukuliaje wewe usanii yako? Wanaisupport ama wanaipinga?
Okay. Sitasema niko na wazazi ama sina. But nafikiria wangekuwa wanabambika kitu nafanya leo.
Sijakuelewa.
Eh? Yaani namaanishaje? Okay, siwezi sema sina wazazi ama hawayuko. Na ndio nakwambiaje, wangekuwa leo hii, wangekuwa wanafurahia mziki mzuri ambao naufanya na ambao ndaufanya.
Mzae yako?
Okay, I don't
Yes or no?
No, no.
Madhi?
So I guess umenielewa. Wangekuwa wako. Wangekuwa wanafurahia. So I'm an orphan.
Sorry man about that. Jipe moyo, hii dunia mwanaume unaambiwa pole na nani? Piga hustle, piga muziki, piga kila kitu, usiangalie kama uko na wao ama hawako. Kuna wengine wako nao na hawasaidiangi na anything. So wewe kama una grow, ukijua mimi nimelelewa children, so mtakupea hiyo story tukimaliza hii interview. Na maisha imekuwa fiti. Try as much as you can, sort it by yourself. Na umesema uko na mtu, make sure ume connect na huyo mtu akuwe mama yako na akuwe manzi yako at the same time. Achana na wasichana, si ndio? Piga usanii manzi, nitakutoa, si ndio?
Sawa sawa.
Aya, mimi nitakusupport kwenye naweza, nitajaribu chenye naweza at least ufike hii level tunataka, si ndio?
Okay.
Aya, maneno yako ya mwisho kwa mafans.
Okay, maneno yangu kwa mafans, niniwaambie nini mwendete muno ni Mukamba.
Mukamba.
Moni follow vae page cionthe ni nitawa Kenaiboi. Unaweza nipata anywhere, Facebook, Twitter, Instagram, anywhere. Na muisupport mwana wenu Mukamba. Kana ti wende?
Ndio hiyo. Wanasemanga kuja hapa. Wanasemanga Facebook ni ya vienyeji. Lakini sisi tuko.
Yeah?
Tupeni tu likes mazi. Follow Kenaiboi mazi. Follow YouTube na TikTok mazi. Kila mahali mpe hata follow moja ama like moja. Aya, Kenaiboi, before uende sitakubali uende before fanya kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show fanya. Nataka uangalie kamera uambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele ni salama.
Wow, thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show with me, Archibaldmaithya. We are 10,000 subscribers. Let's meet next time. Play same time. Boom.